Leo nataka kuzungumza vitu viwili tu. La kwanza ni kuelekea mchezo wetu wa kesho wa kombe la Azam Federation dhidi ya Dodoma Mji, mechi ambayo itapigwa kuanzia saa 1 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Mechi hiyo ni muhimu sana kwa upande wetu kama club, kama team. Tunajua sisi ndio bingwa mtetezi wa kombe la Azam, na katika moja ya malengo yetu ya msimu huu ni kutetea mataji ambayo tuliyashinda msimu wa 2019 2020. Kwa hiyo hatuna budi kesho kwenda kuanza safari yetu ya utetezi wa Azam Federation Cup. Kwa upande wa kikosi hali ni nzuri so far. Wachezaji ambao walipata majeraha wamerecover na wanaendelea vizuri. Mwalimu ataamua nani na nani waanze, nani na nani watakaosubiri. Ari kikosini baada ya kutolewa kwenye Champions League ya Afrika imerejea na wachezaji wana morali kubwa ya kuweza kucheza vizuri na kushinda mchezo wa kesho. Heshima ni kubwa kwa Dodoma Mji kama timu, kama club. Wametupa upinzani katika michezo miwili ya ligi kuu tuliocheza nao msimu huu, na tunaamini pia kesho watatoa upinzani, lakini lazima tutambue kwamba sisi ndio bingwa mtetezi wa kombe hili na ligi kuu ya Tanzania. Hivyo tutaingia tukiwa na dhamira sahihi na njema ya kuweza kushinda mchezo wa kesho. Viingilio ni shilingi 5,000 kwa mzunguko, 10,000 VIP B na C na 15,000 kwa VIP A. Tupo tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho na tiketi zishaanza kuuzwa kupitia kampuni mbalimbali za simu na tunatarajia kwamba washabiki watakuja kutuunga mkono na iwe ni pongezi kwa wachezaji wetu kwa juhudi kubwa walizozifanya kwenye mchezo wetu wa mwisho dhidi ya Kaizer Chiefs uliopigwa Jumamosi ya wiki hii. La pili ni kuhusiana na sakata la anayejiita wakala wa mchezaji Meddie Kagere, top striker wa klabu ya Simba, akiwa ndio kinara kwa mabao kwa msimu huu na pia misimu miwili nyuma akiwa mfungaji bora wa ligi kuu ya Tanzania. Nimezungumza na Meddie mwenyewe na amenihakikishia huyo bwana ambaye mara nyingi amekuwa akimzungumzia Meddie si wakala wake rasmi wala si wakala wake, hana mkataba naye wowote. Na Meddie amesikitishwa sana na taarifa za mara kwa mara juu ya huyu bwana anayejiita ni agent wa mchezaji wetu Meddie Kagere. Meddie amenielezea kwamba ni kweli huyu mchezaji ndiye aliyemleta, aliyemfanyia mpango kwa maana ya kukamilisha dili yake ya kuja Simba kutokea Gor Mahia. Na Meddie ameniambia yeye kiutaratibu huwa hana wakala wa kudumu, kwa maana hana agent. Alichokifanya huyu bwana aliunganisha deal, na baada ya deal kwisha, biashara ya Meddie na huyo bwana anayejiita agent wake iliishia pale. Hana mkataba naye wowote, na dili yao iliisha siku Meddie alipokamilisha mkataba au mwanzo wa kuanza kuichezea Simba. Meddie ameniambia yeye si mtu wa vyombo vya habari, na ameshamwambia mara kadhaa huyo anayejiita agent wake, hili jambo unalolifanya linanipunguzia mimi heshima yangu, lakini pia unanigombanisha na wachezaji wenzangu na uongozi na coach. Kiukweli Meddie ameumia sana na taarifa zile ambazo zinaonyesha kwamba kutolewa kwetu ni kwa sababu Meddie alichelewa kuingizwa kwenye mchezo wa juzi. Kwanza imenifikirisha sana juu ya uelewa wa huyu anayejiita agent wa Meddie kwenye football ya kisasa na kanuni zake. Kanuni ni kweli zinazoruhusu wachezaji watano, lakini kama alikuwa hajui na kama watu hawajui, wachezaji hao watano sio kwa maana ya sub iliyozoeleka unamtoa mmoja baadaye wa pili mpaka wafikie watano. Katika wachezaji hao watano wanaoruhusiwa kubadilishwa, Ni lazima wasizidi mikupuo mitatu, yaani zile sub zisizidi tatu. Unaweza ukamtoa mmoja, baadaye ukatoa wawili, baadaye wawili, lakini uwezi watano mmoja baada ya mwingine. Hiyo kanuni haipo hivyo, na bwana agent yule wa kuchovya hajui, anataki kujifunza. Kwa hiyo kwa mchezo wa juzi tayari tulikuwa tushafanya sub tatu, mbili zikiwa za dharura za Onyango na Lwanga. Hakukuwa na namna ya Simba kufanya substitution nyingine. Kwa hiyo kwanza ni kumkosea heshima mwalimu wetu, ni kumvunjia adabu mwalimu wetu. Tunaomba sana huyu bwana akae mbali na Simba, hasa baada ya Medi leo kututhibitishia sio agent wake, ni mtu ambaye yuko katika kutafuta kiki, kutumia umaarufu wa Simba, kutumia umaarufu wa Kagere kuleta sintofahamu ya mambo ya ovyo ovyo ya kuzuazua. Kwa hiyo namuonya asirejee tena. Simba ni klabu kubwa. Simba haiendeshwi kama anavyofikiria yeye kwamba agent awe na haki ya kumkosoa kocha kwa sababu mchezaji wake hajapangwa. Anamkosea sana Meddie Kagere. Medi amesikitika sana. Haiwezekani agent upange wewe lineup ya Simba, hata kama kweli angekuwa ni wakala wake, bado hana legitimacy ya kumpangia kocha wa Simba kikosi. Kila mchezaji wakala wake akiwa anakaa mtaani hajapangwa mchezaji wake aanze complain au aanze kulalamika kwenye vyombo vya habari, itakuwa mpira wapi huo? Hatutendei haki. Simba ni klabu kubwa sana na hatarajii tena haya yajitokeze, wala hatuhitaji malumbano katika hili. Tunamlinda kocha wetu, tunamlinda mchezaji wetu, lakini tunailinda klabu yetu. Tupo katika mashindano, hatutaki kuleta chokochoko zisababishe kocha wetu amchukie Medi. Na sisi tumezungumza na kocha wetu, tumemweleza ukweli. Medi amezungumza na kocha wetu kwamba amemthibitishia yule sio agent wake, ni mtu ambaye alishiriki kumleta Medi Simba, kama ambavyo mimi naweza nikashiriki kumchukua mchezaji kumpeleka Mazembe, kumpeleka sijui Coast, kumpeleka Nyamihongwa, kumpeleka timu nyingine. Baada ya pale the deal is over. Sasa asijitie yeye ni meneja wake, si wakala wake, hana uwakala. Na kama anampinga Medi, atuonyeshe mkataba wake baina yake na Meddie Kagere. Kwa hiyo tunampa pole Medi kwa hili, lakini nimemwambia tutamprotect, tutaiprotect Simba, tutaprotect wachezaji wetu na benchi la ufundi. Haya yangu ndo hayo nataka kuzungumza nanyi ndugu zangu wanahabari. Shukran sana, asanteni sana. Tukutane kesho inshallah versus Dodoma Mji saa 1 kamili usiku. Haji Manara, Dar es Salaam, Tanzania, Simba Sports Club.